Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga, anasema kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Bernard Morrison amemsaliti sana na hivyo ameamua kuweza kuachana naye ama hana tena mpango naye, na amesema kwamba kama vipi basi aondoke tu kwa yale ambayo ameendelea kuweza kuyafanya kwa sababu amemsaliti, na yeye lawama zote zinakwenda kwa kocha Luc Eymael kwa sababu ndiye ambaye alipendekeza nyota huyo kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga, huku TFF pia wakiwa wanaendelea na mambo yao kuhusiana na Bernard Morrison na taarifa mbalimbali ambazo pia nitakufahamisha hapa. Ameendelea kuweza kufuatilia na kuweza kufahamu pia ili kuweza kukujuza ama kuweza kukuletea kwako pia uweze kufahamu. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, pia kwenye Twitter pamoja na Instagram, huko unaweza kuweza kutu follow Voice Kitaa TV. Mimi ni follow kwenye Instagram na Twitter, ukurasa wangu binafsi na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Haya, sasa nazo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Unafahamu sakata la kiungo Bernard Morrison ambaye tayari Yanga walishakwisha kuweza kufunga ukurasa, mimi naweza kusema hivyo kwa zile cheche ambazo alitema Hassani Bumbuli ama kile ambacho alikizungumza Hassani Bumbuli kuhusiana na Bernard Morrison na kusema kwamba hawawezi kuwa wanamzungumzia mchezaji mmoja, kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia na kuna wachezaji wengi tu wa kuweza kuwazungumzia, kwa hiyo hawawezi kuwa wanamzungumzia mtu mmoja kila siku mwenye utovu wa nidhamu. Kufuatia siku chache zilizopita Bumbuli ambaye ni ofisa habari wa klabu hiyo ya Yanga kuweka wazi kuhusiana na Morrison na kufunga kabisa ukurasa wa Bernard Morrison. Kocha Luc Eymael pia kwa mara ya kwanza ameamua kuvunja ukimya kwa kuweka wazi kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mghana Bernard Morrison amemsaliti na kuweza kuisaliti timu hiyo, na yeye pia hamtaki, ni bora aondoke zake. Eymael ametoa kauli hiyo baada ya kugoma pia kuweza kumwongelea mchezaji huyo kufuatia kitendo cha kumtoa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA na mchezaji huyo kutoka moja kwa moja uwanjani na kudaiwa kupanda bodaboda kuelekea kwake. Morrison kwa sasa amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga na Simba baada ya mkataba wake wa miezi 6 ambao yeye anasema kwamba ndio aliokuwa nao kutajwa kwamba umemalizika, lakini pia taarifa tulionayo sisi ni kwamba Morrison ana mkataba na Yanga ambao utakoma 2022. Hali hiyo pia ambayo imepelekea kuweza kugoma kabisa mchezaji huyo kuweza kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake waliopo katika kikosi cha Yanga. Luc Eymael ambaye amekiri kupokea lawama kutoka kwa watu wa Yanga kutokana na mchezaji huyo kuendelea kufanya matukio ya utovu wa nidhamu kwa kuwa yeye ndiye aliyemleta nchini kutokana na kujua ubora wake, lakini hakutegemea kama angebadilika kitabia kama alivyokuwa sasa. Luc amenukuliwa na kusema hivi: nimekuwa nikipokea lawama kutoka kwa watu wa Yanga juu ya Morrison kwa sababu ndiye niliyempendekeza aletwe, kwa kuwa najua kama ni mchezaji mzuri, lakini sikutegemea wala kufikiria kama angebadilika kitabia na kuyafanya haya ambayo ameyafanya. Morrison ukweli amekuwa msaliti kwangu mwenyewe, lakini amewasaliti wachezaji wenzake, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ambao walikuwa wakimpenda, ingawa haya yote yalitokea baada ya kupewa sifa asizostahili tangu aifunge Simba. Nitawaambia viongozi wamwache aende atakapotaka, kwa kuwa sioni faida ya kuwa naye tena, na mimi simtaki. Ndivyo ambavyo Amenukuliwa Luki Emel, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, kuhusiana na mchezaji huyo. Anasema kwamba amemsaliti yeye, lakini pia amewasaliti Yanga, amesaliti benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake kwa ujumla, kwa kuendelea kuonyesha utovu wa nidhamu katika kikosi hicho ama katika timu hiyo. Na pia naweza kusema kwamba hata Yanga wanaonyesha wazi kwamba wameshakwisha kuweza kumkatia tamaa nyota huyo licha ya kuwepo na mkataba ndani ya Yanga. Namzungumzia Bernard Morrison, na baada ya viongozi wa klabu hiyo kusema kuwa wameamua kuto kumfuatilia kwa sasa na kusubiri uamuzi utakaotolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania kuhusu kesi yake ambayo inamkabili Morrison, ambaye amekuwa akihusishwa na mipango lukuki. Amekuwa akitajwa pia kuweza kujiunga na timu mbalimbali. Amekuwa na matukio endelevu ya utovu wa nidhamu mara kadhaa, na hivi karibuni pia walifikishana na mabosi wa Jangwani kwenye kamati hiyo ya TFF kwa ajili ya swala la mkataba wake mpya wa miaka miwili ambao mgana huyo aliukana hadharani na kukanusha kwamba yeye hana mkataba na Yanga. Licha ya kesi hiyo, lakini Morrison pia inaelezwa mara ya mwisho kuonekana Yanga ilikuwa ni baada ya mchezo wao dhidi ya Simba, mchezo wa nusu fainali katika kombe la Azam lile, azungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo walicheza na Simba alipotolewa na kufanyiwa mabadiliko. Hata hivyo, taarifa za ndani kutoka Yanga zimewekwa wazi kuwa mabosi wa Yanga wameshindwa ama wamemshindwa mgana huyo, na hiyo ni kutokana na matendo yake licha ya kumvumilia, na sasa wanasubiri kile kitakachotolewa maamuzi ama kitakacholetwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji chini ya Elias Mwanjala ili kuweza kuamua hatma ya mchezaji huyo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Awali Yanga iliamua kumlima faini ya kumkata mshahara wake kiasi cha shilingi milioni 15 kwa utovu wa nidhamu wa kukataa kufuatana na timu kwenda Shinyanga kucheza mechi ya ligi kuu, na sasa kamati ya utendaji ya klabu hiyo imeamua kulipeleka sakata hilo kwa kamati ya nidhamu kwa sasa. Amenukuliwa mmoja wa viongozi anasema kwamba tumemuita na kukaa naye, lakini matukio yake yamekuwa yakijirudia. Angalia timu iko bize na maandalizi ya michezo mbalimbali, lakini yeye alikuwa mtaani akicheza ndondo, na sasa tunajiuliza huyu jamaa yuko sawa? Anajua amekuja Tanzania kufanya nini? Ndivyo ambavyo amenukuliwa mmoja wa watendaji ndani ya kamati ya utendaji ya Yanga akizungumzia kuhusiana na swala la Morrison, na pia sema kwamba tabia zake zimekuwa sio nzuri kwa taswira ya Yanga, kwani angekuwa mchezaji wa kujirekebisha angeshafanya hivyo, lakini kila uchao amekuwa akifanya vituko vipya. Lakini mkuu wa idara ya habari ya klabu hiyo na mzungumzia Hassani Bumbuli alishakwisha kuweza kufunga kabisa ukurasa kuhusiana na Bernard Morrison na kusema kwamba yapo mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, lakini si lazima kumzungumzia Bernard Morrison. Haiwezekani mchezaji mmoja mwenye utovu wa nidhamu akawa anapewa headlines ama akawa anazungumziwa wakati kuna watu wengi wenye nidhamu ambao tunatakiwa kuweza kuwazungumzia. Kwa hiyo ukurasa ulishakwisha kuweza kufungwa ama ukurasa ulifungwa kuhusiana na Bernard Morrison na masuala yake mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza ama mambo mengi ambayo yamekuwa ya akiyafanya. Na hivi karibuni pia imesambaa video ikimwonyesha Bernard Morrison akiwa anacheza mtaani huko na akiwa amevaa jezi ya Yanga chini bukta ile, naizungumzia video hiyo ambayo inamuonyesha Bernard Morrison akicheza zake soka huko mtaani. Na taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo hajajiunga na kikosi wala hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake, na kama ambavyo alinukuliwa Hassani Bumbuli na kusema kuwa hakuna aliyemfukuza Morrison mazoezini, Na hakuna aliyemzuia yeye kwenda mazoezini. Kwa hiyo ni maamuzi yake kwa kile ambacho ameweza kuweza kukifanya. Wacha tuone, lakini tukiwa tunasubiria maamuzi mengine ambayo watayafanya TFF kuhusiana na kesi yake ambayo pia inamkabili mchezaji huyo wa kikosi cha Yanga, na mzungumzia Bernard Morrison ambaye kwa sasa Yanga wanaonyesha wazi kabisa kwamba hizi mbichi hawazitaki tena. Big up sana kwa Allen Msheri, anasema big up sana Voice Kitaa. Haya, big up sana kwako pia. Lakini pia big up sana kwa Suleimani Kingo, lakini pia big up sana kwa Eliudi Tilito, yeye anasema kwamba mwenyekiti lazima aonyeshe makucha. Yanga ndo klabu yenye viongozi bora katika VPL ila matokeo sufuri. Big up sana kwa Dilo De Moses pia, lakini pia big up sana kwa Sudi 123 na big up pia sana kwa Peter Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Kizingatia kanuni pamoja na taratibu, basi nitaendelea kuweza kutoa big up kwa wote ambao wanayaandika maoni kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Nikutakia wakati mwema. Assalamu alaikum.
Wape salamu.